Anasema wa ibn Umar wa an Umar radiyallahu ta'ala anhu an nabii sallallahu alayhi wasallam qala, toka Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, la yusalu ar-rajulu fi ma daraba imra'atahu, mtu haulizwi kwa nini kampiga mkewe. Mtu haulizwi kwa nini kampiga mke wake. Mtu akimpiga mke wake haina haja ya kumuuliza kwa nini kampiga. La yusalu ar-rajulu fi ma daraba imra'atahu, mtu haulizwi kwa nini kampiga mke wake. Kwa nini? Lihtimali an yakuna as-sababu mimma yustahya minhu, kwa sababu inahtamili kwamba inawezekana sababu ya kumpiga ni mambo ambayo ukiambiwa utapata haya, ni aibu. Yani lau kama utajua kwamba kwa nini kampiga, ukaanza kuuliza, jamani akampigia nini? Sheikh, haya kuhusu min husni islami almar'i tarkuhu madha, tarkuhu madha, yani katika Uislamu wa muda ni kuacha mambo ambayo hayamuhusu. Kwamba utaanza kusema hivi kampigia nini? Kwa nini kampiga? Sasa inawezekana ukauliza sababu ukatajiwa kweli, lakini kumbe ni mambo ya aibu, ni mambo ambayo mtu ataona haya kuyataja, minzikirie katika kuyataja. Kwa mfano, inawezekana labda mwanamke amekataa kutandika kitanda, amekataa kusafisha chumbani, yakawa ni mambo kama hayo. Unaona hapo, amekataa mwanamume amemwambia mke wangu nifunike, nimelala, akataa kumfunika. Sisi tumefahamiana hapo ikhwata? Naam. Mambo kama hayo ambayo lau kama utatajiwa kwamba labda kwa nini kampiga, utaona haya kwamba kwa nini kampiga. Bali yatruku dhalika ilayhi, hayo yote ache kwake, yeye ndiye anajua kwa nini kampiga mke wake. Wewe kuanza kufuatilia kwa nini kampiga, kwa nini nini, kwa nini nini, hapana, yaache hayo, yanaishia kwake. Lakini sasa pamoja na kwamba yeye ampiga huyu mwanamke, yajibu ayuraqib Allah subhanahu wa ta'ala. Pamoja na kwamba hakuna mtu atakayemuuliza kwamba bwana, kwa nini umempiga mkeo, kwa nini umemsema mkeo? Sisi hatutokuuliza kwamba kwa nini umempiga mke wako, kwa nini hivi na hivi, kwa nini kama vile kulikuwa na kamzozo huko nyumbani. Hatutokuuliza kwamba kwa nini umempiga. Lakini inatakiwa uwepo muraqaba, yajibu an turaqiba Allah subhanahu wa ta'ala. Inabidi uwe na muraqaba, ujue kwamba Allah unampiga mke wako, Allah anakuona na Allah anajua kwa nini umempiga. Na yote haya ambayo watu wanaogopa kuuliza, Allah tabaraka wa taala anayafahamu, anajua kwa nini umempiga mke wako. Kwa hiyo wakati unampiga, basi ujue kwamba Allah anajua kwamba kwa nini umempiga, ujue. Basi kama utakuwa unampiga mke wako, iwe alqasdu min dhalika at-ta'dib, uwe unakusudia kwamba kumwadabisha, kwamba umempiga ili awe na adabu, labda kwa ajili ya jambo ambalo amekataa kulifanya au ma ila dhalika. Iwe ni hilo kwamba mwanamume anampiga mke wake ili amwadabishe, yani kipigo ambacho hakitomuumiza, hakitomtia majeraha, kumpiga ukamtia manundu mwanamke, naona hapo kumpiga kwenye sura. Mtume sallallahu alayhi wasallam amekataza mwanamke kumpiga kwenye uso, haifai mwanamke kumpiga kwenye uso. Mtume aliposema kwamba la tadribu alwajha, usipige uso, wala tukabbih, na wala mwanamke usimwambie kabahakillah, ukamlaani mwanamke ukamtukana matusi hali ya juu, abadan. Yote utakayoyafanya ujue Allah tabaraka wa taala anakuona yote, ujue uko tahta almuraqaba, muraqabati Allah azza wa jalla. Sasa mwanamume atakapokuwa amempiga mwanamke hajaadabika, kila akifanya hivi amempiga mara ya kwanza, amempiga mara ya pili, mara ya tatu, mara ya mwanamke harekebiki, usiendelee kumpiga sasa hapo, achana na kumpiga hapo. Una khiari moja ya mambo haya mawili, ima umvumilie makosa yake usimpige tena, au umwache. Raitum kaifa?
Ima mvumilie haya mapungufu aliyokuwa nayo haya ambayo ulikuwa unampiga kwa ajili yake, mvumilie, kwa sababu kila siku unampiga, kila siku unampiga haachi, unampiga haachi, au anafanya hili unampiga, akifanya jingine unampiga, jingine unampiga, anakuwa kama vile mtoto wa shule, kila siku unampiga. Sasa bora cha kufanya ima umvumilie au ufanyeje ya ikhwa, au mwache, au mwache, kwa sababu lengo la kumpiga ili awe na adabu. Sasa adabu hajawa nayo, sasa utamuua mtoto wa watu, utamuua. Sasa bora sasa hamna haja ya kumpiga hapo. Bora kinachofuatia ni nini? Ni at-talaq, kinachofuatia ni kumwacha. Naona haipendezi kumpiga mara kwa mara. Lakini lau kama mwanamke utampa mauidha, kumpa mauidha mara kwa mara bila kumpiga ni hasanu, kwa sababu hata kama Qur'ani imetoa irshadi kwamba inafaa kumpiga mwanamke, lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ma daraba imra'atan qat, Mtume hakuwahi kumpiga mwanamke yeyote katika wake zake, na walikuwa na wivu, hakuwahi kumpiga, hakuwahi alayhi salatu wasalam kumpiga mwanamke. Naona hakuwahi kumpiga alayhi salatu wasalam. Kwa hiyo hili ni swala ambalo kila mmoja inabidi aliangalie, kwa sababu kuna wanaume wengine wana mkono shekhe, akifanya kidogo ashapiga, akifanya kidogo ashapiga. Na hii ni miongoni mwa sababu za mtu kunyimwa mke, yani kumpiga mwanamke, kujulikana kwamba wewe unapiga piga sana mwanamke, ni miongoni mwa sababu za nini? Za kunyimwa mke, kama ilivyokuja kwenye kisa kile cha nani, cha Fatima. Fatima alipokwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa amepewa posa. Naam, alikuwa ameletewa posa na Muawiya ibn Abi Sufyan na Abu Jahm na nani watatu na Usa, hapana, ni watu wawili, Muawiya na Abu Jahm, sio watu watatu. Ilikuwa ni posa watu wawili. Sasa anaenda kumuomba ushauri Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ya Rasulullah, Muawiya anataka kunioa na pia Abu Jahm, kwa maana ana posa zake hizi mbili, naomba ushauri nimpate mmoja hapa. Mtume sallallahu alaihi wasallam madha qala lahu, alimwambiaje alayhi salatu wasalam? Alimwambia huyu Abu Jahm, la yadha asahu an atiqihi, fimbo haitoi kwenye bega lake, anapiga wanawake. Kwa hiyo achana nayo, usimuoe, usiolewe na huyu Abu Jahm kwa sababu yeye anapiga. Ama huyu Muawiya fasalu kulla mala lahu, Muawiya hana pesa, hana pesa Muawiya. Mfahamiana hapo? Akasema fankihi Osama, fankihi Osama. Akasema olewa, muoe au olewa na Osama, olewa na Osama. Basi akawa ameolewa na Osama ibn Zaid radiyallahu ta'ala anhu. Kwa hiyo kule kupiga ni sababu ya mtu kunyimwa. Tukasikia kwamba bwana umeleta posa bwana, ni nani? Ni fulani fulani. We anapiga huyo. Basi خلاص, basi asitakamua mtoto wetu. Sisi itungie ya ikhwata. Naam. Kwa hiyo hiyo haipendezi, haipendezi kupiga. Tayib. Kisha Al-Hafidh An-Nawawi rahimahullah ta'ala akasema rawahu Abu Dawud wa ghayruhu, yani hadithi hii la yusalu ar-rajulu fi ma daraba imra'atahu, amepokea Abu Dawud na wengineo. Babu.